Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum, natumai bukheri wa afya popote ulipo. Karibu katika makala yetu, ikiwa ni makala mengine katika kipindi chetu cha Hal Taalam, Je Wajua, inayokujia kila siku ya Jumatatu saa 2 kamili kanda za Afrika Mashariki usiku. Nami ni nahodha wako Zuhair Muhammad, ama ukipenda niite Zuhair Al-Ausi. Na basi hivi leo mpenzi mtangazaji, mgeni wetu studio sio mwingine, manake sura zake zitakuwa si geni tena kwenu, si mwingine bali Sheikh Muhisu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah habibi, hali yako na wewe?
Alhamdulillah. Karibu sana katika studio yetu kwa mara nyingine.
Shukran wa barakallahu fikum.
Unajisikiaje bwana?
Wallahi alhamdulillah, nasikia raha tena, raha jua raha
Mashaallah, manake sasa naona kidogo pia unaona kuna mabadiliko kidogo, pia studio inaonekana na muonekano mpya sana.
kabisa sana. Naona mashallah mashallah, mia mia wanavyosema mia mia, yani mabadiliko makubwa.
Ndio.
Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuibariki, kuendeleza, kuhifadhi TV Afrika.
Amin. Na basi Sheikh Muhiswa, kidogo leo ni kuna mada muhimu ambayo kidogo ningependa tuweze kuiongelea, ambapo ni jambo la mtu kuweza kujua kwamba maisha yake ni ujumbe.
Naam,
Na nadhani ninaposema kwamba maisha ni ujumbe, ni tunakuja na ujumbe mzito sana.
ndio.
Na basi itakuwa ni swali kwa mtazamaji wetu, je, wajua maisha yako ni ujumbe? Na Sheikh Muhiswa, tukirudi kwako, je, nikisema maisha ni ujumbe haswa nitakuwa nakusudia nini?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sahibu taji wal mi'raj wal burak wal ilm dafi'i al bala'i wal waba'i wal marad wal ilm jismuhu tahirun mutahhirun mu'attirun munawwir man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala al-lawhi wal kalam shamsu ad-duha badru ad-duja misbahu adh-dhulm Abul Qasim sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, taban kama ulivyouliza ndugu yangu Zuhair, Allah kuhifadhi, kuhusu maisha ni ujumbe.
Amin.
Naam, sote kama tunavyojua tulivyoletwa hapa, tumeletwa katika swala zima la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye, na yote ambayo kwamba tuko nayo hapa, tunayoyapata, tunayaona, yote ni mitihani juu ya kwamba tumeletwa.
Naam.
Kwa hivyo haya maisha yote ni ujumbe, na ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia.
Naam.
Je, tutafanya vile tulivyoamrishwa, kuna sababu tulioletwa hapa, ama tutafanya vile tunavyotaka sisi?
Ndio.
Naam, na mwisho yote haya kuna malipo siku ya Kiyama.
Naam.
Ndio maisha ni ujumbe, kama tulivyotangulia kusema, mwanadamu baada ya kuwa ashajua yeye na mitume kuletewa, so lazima ni kumwabudu yeye, na mitihani na kadhalika na kadhalika, ikiwa ni ya kheri ni ya shari, yote mitihani, lazima ajue kwake yeye ni katika mitihani kutoka kwa Allah, vipi ataweza kujipanga nayo.
Ndio. Naam. Na kwa kuwa tumeweza kuona jambo hili kwa uzima, kwamba tunaona kwamba maisha ya binadamu kama umeweza kutuambia hapo awali kwamba ni ujumbe, kwa kuwa tunaona kwamba tunapatiwa mitihani mbalimbali na Mola wetu.
Naam, ndio.
Na je, labda tukiangalia binadamu anatahiniwa kwa njia gani?
Naam, mwanadamu utahiniwa kwa njia nyingi sana.
Naam.
Ya kwanza tuweza kusema kama ugonjwa.
Naam.
Ugonjwa waweza kuta mtu ana kila kitu nyumbani kwake, lakini ule ugonjwa uweza kumhangaisha yeye, ikawa mali yake si chochote, si kitu ambacho kwamba chaweza kumuondoshea ule ugonjwa.
Naam. Ndio. Naam.
Kuna mmoja aliwahi kutembelea hospitali kadhalika, alikuwa ni tajiri mkubwa fulani.
Naam. Naam.
Alipofika kule akaambiwa ugonjwa wako huu ni mwisho, wewe uliosubiri baada ya siku tatu ni kufariki kwako. Yani watu walikuwa wanamwambia wale madaktari ma specialist, umebakisha siku kadhaa.
Ndio.
Na kuwa pesa zake zote amekwenda na mabilioni mpaka hospitali, akamwambia daktari, sema unaotaka pesa ili uniondoshee ugonjwa wangu. Hapa sasa daktari akamwambia hata ukanipa pesa lakini mimi siwezi kukuondoshea. Sasa yule mwanamke aliondoka pale akazikata kata zile pesa, akasema kweli hizi pesa hazina faida kwa mwanadamu. Kwa hivyo ugonjwa ni mtihani, jambo la kwanza.
Ndio.
La pili, mali pia ni mtihani.
Ndio. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala aweza kupa mali akakuangalia, je, mali hii utaitumia vipi?
Ndio.
Utaitumia Kuwasaidia wasiokujiweza, ama utaitumia unavyotaka wewe katika kumuasi Allah, ama utaitumia katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Naam. Naam.
Utatumia mali ile, je, itakuja kukufaa siku ya Kiyama katika amali utakazojijengea, ama itakuwa siku ya Kiyama ni vice versa, habaan manthura?
Naam. Naam.
Ni mtihani mingi mingi.
Naam.
Umaskini, mwanadamu amekaa yeye maisha yake kutoka kulia kwake hana chochote.
Naam.
Sasa Allah tabaraka wa taala kuangalia wewe, je, unaweza kusubiri? Je, unaweza kumwabudu? Ama wewe kazi yako ni kutoa maneno kuwa nyota yangu oh haijang'ara, mimi toka mdogo nyota yangu nitaka ning'arishe, oh mimi kadhaa kadhaa, Mwenyezi Mungu hajanipiga tochi.
Naam. Naam.
Maneno kama haya ambayo kwamba ni makosa, ni mtihani mtu ukipatiwa ni utulie chini, umwabudu Allah na muombe Allah kufanyia sahali katika mtihani wako
Mm. Ndio. Naam. Na labda nikikuuliza unakusudia nini kwa kusema kwamba nyota haijang'ara ama kwamba maisha yangu Mwenyezi Mungu hajanipigia tochi? Maanake tukiangalia mambo mengine kama haya ni kuweza kujingisha katika kufuru.
kabisa. Taban mtu utamkuta kila siku maneno yake ni haya, ningekuwa Mwenyezi Mungu amenipiga tochi ama nyota yangu ingekuwa yang'ara, basi ningekuwa mtu kadhaa sahi, ningekuwa naenda pahali fulani, na hatutaja mambo mazuri, ningekuwa naonekana pahali fulani, naonekana pahali fulani. Sasa hapa anakusudia kuwa yeye hana pesa, anasema kuwa Mwenyezi Mungu hajampiga tochi kwa maana Mwenyezi Mungu hajamruzuku mali.
Mm.
Anasema yani kama yale maneno kama kwake yanaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu hajampenda, na wakati Mwenyezi Mungu anawapenda waja wote, watu wote Allah tabaraka wa taala anawapenda.
Naam. Naam.
Ikiwa anasema hivi, hakika ni makosa kumkosea Allah tabaraka wa taala.
Subhanallah. Naam, na labda tukiweza kuendeleza nitakuuliza, je, inamaanisha kwamba mtu atakapotoa maneno ambayo itakuwa ni maneno fasik ama ambayo ni maneno ambayo ni ya kipuuzi ambayo atakuwa akisema kama haya, labda Mwenyezi Mungu hajanipiga tochi ama nyota yangu haijang'ara, ama akatoa yale maneno yote yale ambayo ataweza kuyatoa katika kinywa chake na kuweza kuongea, je, inamaanisha kwamba mtu huyu hajajikubali yeye kibinafsi?
Naam. Naam, mtu kama huyu anayesema maneno haya, yawezekana na kuna uwezekano mkubwa yeye ana upungufu fulani wa kujifahamu kuwa yeye ameletwa lengo kubwa hasa ni lipi, na hajifahamu kwa sababu yeye ameambiwa yale na amefundishwa katika dini.
Naam. Naam.
Tukiangalia wingi walikuwa ni masikini, lakini mashallah mashallah walikuwa katika ibadati wako mbele. Si wewe uko nyumbani ukasema mimi sikujaliwa, siku mambo yangu hayako hivi, kwa hivyo mimi kufanya ibada naona haina haja kwangu.
Ndio. Ndio.
Lakini tukiangalia watu wa nyuma, masalafi kina, tukianza masahaba, tabiina, wote waliopita maimamu walikuwa si wote ambao kwamba ni hali zao ni mzuri kipesa, lakini katika ibada la swala zima la ibada na mambo mengi ya khairu walikuwa mbele. Sasa ikiwa wewe hujapigwa tochi unavyosema wewe, ikiwa nyota yako haing'ari, lakini ukawa hufanyi ibada, yamaanisha kwa hujikubali.
Ndio.
Na hapa kuna makosa makubwa utakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam.
Wewe lengo kubwa hasa ni kupigwa tochi ama kuletwa duniani kumwabudu yeye?
Naam.
Lazima tuwe na jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho.
Naam. Naam, na tukiangalia nikiweza kuchukua kidogo katika maneno ambayo uliweza kusema kule nyuma kwamba yani kidogo Mwenyezi Mungu anakupa mitihani kwa njia mbalimbali.
Ndio.
Na kwa sasa tukiangalia kwa kweli katika dunia ambayo tunaishi sasa, ama katika mujtama ama ile jamii ambayo sisi tunaweza kuishi ndani yake, tunaona vitu ambavyo vinakuja leo, kesho vinatoka, vingine vinakuja, yani mambo yanakuwa na katika ile mutawatari ya kubadilika, yani ule mpangilio wa kubadilika.
Naam.
Ama hivi leo tukiweza kuangalia, ambapo sitaki nifiche, wacha ni channel live, kwamba tutaona kwamba wanawake wanatumia vipodozi mbalimbali.
Naam.
Sisemi vipodozi kwamba ni makosa, lakini tunaona kwamba wanatumia vipodozi vya kubadilisha nini?
Naam.
Rangi ya ngozi. Mtu hajikubali kwamba yeye ni mweusi, Allah akampa ile neema ya kuwa na ngozi nyeusi, yoibadilisha.
Naam, haya ni masala mengine mazito sana ambayo kwamba wanaofanya taban ikiwa ni wanawake na kwa waume, mpaka waume wako ndio.
Maanake siku hizi pia wanaume wanafanya.
Na haya ni makosa, ni mtu kutojikubali kuwa yeye vile alivyoumbwa, hutojikubali vile ambavyo kwamba ulivyo.
Ndio. Ndio.
Mtu utamuona mashallah, yeye rangi yake kidogo ni nyeusi, Lakini yeye ataenda mbio juu chini kujifanya mweupe, ambapo haya ni makosa makubwa sana kumkosoa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe hushukuru zile neema ambazo kwamba Allah alokupa wewe.
Naam.
Atakaushukuru, ufikirie kabla hujabadilisha ile ngozi yako, hujabadilisha rangi yako, kujifanya wewe mweupe, umfikirie yule ambaye kwamba yuko kitandani, ambaye kwamba yuko katika hospitali, ambaye kwamba hawezi atamani hata kuliona jua, lakini kwake jua halioni kwa sababu ya maradhi, tabani ikiwa ni ya ngozi, mwingine amechomeka. Wewe Allah akakupa mashallah mashallah rangi mzuri, lakini bado asema la, kwa nini Mwenyezi Mungu umeniumba hivi, wengine umeumba hivi, kwa nini?
Naam.
Na hapa ni makosa, namkosoa Allah, unamfanya Allah kuwa hajui kuumba. Allah yafalu ma yasha wa ma yurid, Allah anafanya analotaka wakati wowote.
Ma yurid. Naam.
Kisha kwa hivyo ikiwa una mdomo hiyo na kubadilisha saa zote na kusema, yani hapa inaonyesha wazi kuwa wewe unamkosoa Allah, mimi sijaridhika kabisa hivyo alivyoniumba, na mimi wacha nijibadilishe, na haya ni makosa makubwa sana.
Ndio. Ndio. Naam. Na labda tukiweza kuangalia ambapo tunaona kwamba kwa kweli mujtamaa tunayoishi pia si haya tu mambo ambayo yanatukumba katika maisha yetu ya kila siku, bali kuna mambo mengi zaidi ambayo tunaweza kuyaona katika mujtamaa yetu, ambapo labda tukiangalia katika maskini tutaona kwamba wanajaribu kufuata waganga kuweza kubadilisha maisha yao, kwamba labda mimi sijui huyu kaniroga, kwamba mimi riziki haingii sababu huyu kafanya hivi.
Naam.
Na vile vile tunaona pia wale
Naam.
matajiri ukiingia katika maduka zao hawakosi, kuna hirizi wameangika kwenye milango yao, sijui wameweka nini, sijui hii ni maji ya nini.
Kweli.
Wengine wanakuambia sijui hii maji sijui nimesomewa na nani, sijui hii na nini, hii ni ya kuvuta riziki. Yani inamaanisha pia hawa kwamba hawajakubali, hawajaridhia kwamba maisha yao kile ambacho Allah amewapatia kwamba hawajatosheka nacho.
Kabisa hapa hawa jamaa ni kweli ambao kwamba wanakwenda kwa washirikina, waganga, wengine taban twajua huenda mpaka kwa mizimu, wengine huenda mpaka kwa makaburi, kufanya mambo mengi ambayo kwamba hayastahiki kumshirikisha Allah.
Naam. Naam.
Yani yeye aona akifanya vile ndo utajiri utakuja.
Naam.
Yeye kumfanya mtoto wake ka hali ya kawaida, akaonekana mtoto wake yatoa nyute, hayuko katika hali ya kawaida ya mwanadamu.
Naam.
Akafanya mambo mingi, akaenda akipeleka wanyama kwa waganga, akaenda akifanywa ramli, mambo mingi mingi ambayo kwamba haya ni ya ushirikina. Na taban mpaka maustadhi wako, taban maustadhi baadhi ambao kwamba wanafanya hivi.
Naam.
Na nasaha yangu, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, tusitangulize pesa. Pengine mtu amekuja na pesa nyingi, ukiangalia watanguliza pesa na wewe wafahamu kila kitu, na hapa itakuwa ni makosa na haifai kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Ndio.
Wanazuoni wameelezea kuhusu huyu mshirikina, watu wote ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mlango wa tauba uko wazi.
Ndio.
Unaweza kufanya hivi ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukarudia tena kesho ukafanya makosa, Allah akakusamehe kesho, kesho kutwa.
Naam. Naam.
Lakini mshirikina, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali madhambi yake aliyofanya.
Mm.
Allah hakubali kabisa toba yake yani.
Mm.
Lakini mtu mwingine za kufanya Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Kwa hivyo tujitahadharisheni na ushirikina.
Naam.
Kisa kuu ni mali, tutaka mali.
Ndio.
Lakini swali liko hapa, yule mganga ama yule unayemwendea ukawa unataka usaidizi ukamwendea na kila kitu, lakini mbona yeye asiwe yeye tajiri kwanza?
Ndio. Naam. Naam.
Ukaambia basi tushirikiane, yule mganga akamwambia basi nitakuwa mimi kwanza tajiri, alafu baadaye utakuwa wewe. Lakini mbona hivi hivi akuahidi na ni mrongo, na wewe wakubali huku adanganyika.
Naam. Na cha kustajabisha ni kwamba wengine watakwambia kwamba leta sijui kuku ya jogoo, sijui jogoo mwekundu, sijui jogoo mweusi, kilo 25 ya mchele. Kisha akija na ile kilo 25 anachukua vipunje kidogo vya mchele, kisha anaambia
Sasa ubaya wa mganga ubaya wa mganga yeye huitisha hivyo vitu, mchele sijui vya kutoa kafara sijui nini, mchele, kuku nini hizo, lakini hauna haya kuitisha mkaa. Ajue huenda kupika tayari, sasa mkaa atahangaika kivake, huko ataenda kununua kivake. Wewe washakudanganyia damu sijui amechinja amenini, lakini hauna haya kwamba basi ukija na mtele na wewe kuku mweupe njoo na makaa, ashindwa kukwambia hivyo tu, ushaona.
Naam.
Sasa watu wanadanganyika, una jambo lake lishakuwa na mtu anabakia pale pale miaka yote, mtu anakuwa hali yake ni ile ile, haendi mbele, iko pale pale kwa sababu ushirikina.
Naam. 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 Na labda Sheikh Mahiswa, tukiweza kuingia ndani katika hili swala ambapo tunaona manake ndio jambo ambalo kwa kweli Linanihuzunisha sana, manake si hapa tu nimeweza kuona, bali pia nyumbani tumeweza kuliona.
Naam.
Haswa tukiangalia katika hili swala tunaona kwamba unapata mtu kwamba yuweza kumtoa paka mwanae.
Ndio.
Unapata kama ulivyosema, unapata mtoto amekaa zuzu, hajielewi, anakaa ni madende anamwagika, yani anakuwa.
Ndio.
Lakini cha kustajabisha ni kwamba asilimia chache sana wanapata walitakalo.
Ndio.
Naona wengi wanabaki kumuuguza mtoto washamharibu na mali hawapati.
Ndio. Sasa hata wakipata, lakini mtoto utakuwa wako naye hayuko tena, ule mtoto utakuwa ni fashion tu amewekwa pale.
Naam.
Wakiwa wamepata hawakupata, na wingi hawafaulu.
Ndio.
Kwa sababu Allah asema watu wakakusanyika majini na mabinadamu katika kukunufaisha wewe, hawawezi kabisa kukunufaisha mpaka Mwenyezi Mungu alipitisha yeye.
Naam.
Na hata wakakusanya majini binadamu katika kukudhuru wewe, hawawezi kabisa isipokuwa Mwenyezi Mungu apitishe.
Naam.
Kwa hivyo ile ni sababu wao waona kwao lile jambo limekuwa, lakini ni jambo la urongo. Utakuta mtu maskini amekwenda kama mtoto wake akafanywa hivi kadhaa, sasa amekuwa matatizo juu ya matatizo. Ile mtoto badala ya kusaidia wazazi, sasa amekuwa yeye anategemea wazazi mpaka kufa kwake.
Naam. Na labda turudi kidogo katika aya ambayo inasema amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Naam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na amma neema za Allah subhanahu wa ta'ala tuzielezeni, tuzikae, tutafakaruni, tujielezeni sisi kwa sisi ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala aliotupa neema kama hizi. Watu wengi Allah subhanahu wa ta'ala asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na wachache ambao kwamba katika waja wangu ni wenye kunishukuru neema zangu.
Naam.
Na taban ni sahihi, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kudanganya katika maneno yake.
Subhanallah. Naam.
Allah katika aya nyingine akasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitazidisheni.
Lazidannakum.
Lakini hii kushukuru pia imekuwa, kushukuru kwetu ni kwenda kwa waganga, kuwalisha waganga, waganga wakishiba wakinini mambo yao yaenda, sisi tubaki pale pale.
Naam.
Ushaona?
Naam. Na kwa hivyo tunafaa, yani kwa mfano kushukuru huku tunashukuru kwa njia gani?
Naam, taban kushukuru kwa njia nyingi sana, kumwabudu yeye na kutoa kile ambacho kwamba umepata kidogo kwa msaidia mwenzako, kile ambacho kwamba Allah amekupa ukageuka nini, na kushukuru vile vile huku ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubariki, kukujalia kama kile ambacho kwamba unachokitamani.
Naam. Naam. Naam.
Unamwona mwenzako kila mwomba Allah subhanahu Allah, ya Allah nisaidie na mimi na kuomba Allah uniruzuku kama kitu. Kwa Allah si kitu kizito sana, ni rahisi, kun fayakun, hapo kwa hapo tu, bora Allah subhanahu wa ta'ala na Allah yafurahi mja kumuomba saa zote, wewe katika swala zako, katika ibada zako, katika sijida zako, asema aktharu min mja ambaye kwamba yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba yuko katika sijida, yule ambaye kwamba anasujudu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zako, umuombe Allah kila wakati, kila wakati.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Allah yafurahi kuombwa yeye jalla jalaluhu.
Ndio. Naam. Na kidogo turudi tena katika ile aya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Naam.
Na tuchukue hii neema.
Naam.
Manake neema, shekhe, tukiangalia ni jambo kubwa sana. Neema ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakuruzuku wewe, ni kitu ambacho tunaona kwamba ni kitu kinachokusaidia wewe, ni kitu ambacho kina umuhimu mkubwa kwako wewe.
Ndio.
Na tukiangalia maisha yenyewe, kupumua ni neema.
Naam. Ndio.
Tukiangalia mwili wako Sheikh Maheso ni neema.
Kabisa.
Kuna masikio umepewa ni neema, alhamdulillah. Umeketi unasikiza mambo mazuri pale, ama unamsikiza mwenzako ya kufundisha Qur'an, unastafidi kwa hilo.
Ndio.
Na je, mtu anafaa kutumiaje hii neema ambayo amepewa? Maanake tunaona kwamba maisha yako ni ujumbe.
Naam. Sasa neema kama hii mwanaadamu akishajua yeye anao neema kama hizi tela, neema tele ambazo kwamba hazihesabiki.
Naam.
Neema hizi mtu atakajaribu vipi kuzihesabu? Huwezi.
Huwezi, ndio.
Hizi tumejaliwa sisi, ni mtu akae chini afikirie mara mbili.
Naam.
Yule ambaye kwamba pumzi taban, mfano kama pumzi, kuna mtu saizi hawezi kukaa bila ya oxygen.
Naam. Ndio.
Na sisi tushukuru neema hizi kwa sababu laiti ingekuwa Twalipa kama pumzi, ingekuwa twalipa pesa ngapi saa hizi?
Subhanallah.
Lakini Allah yatupenda.
Naam.
Allah yatupenda sisi waja wake. Sasa mtu afikirie mara mbili mara tatu.
Naam. Naam.
Kuna mtu saizi hapa watu wanatutazama, kuna mwingine anafanya kusikia lakini kuona haoni, na anatamani yeye apate kuona.
Ndio. Haoni. Ndio.
Katika neema, ikiwa wewe una kila kitu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na uzifanyie kazi, na kila wakati umwombe Allah na kushukuru Allah kwa neema hizi. Kwa mwanadamu manake hawezi kila siku mwanadamu yaumbika, yani utamwona mtu kesho kadhaa hana tena mguu, kadhaa ameshikwa na ugonjwa fulani, kadhaa anafanywa dialysis, mara amebadilishiwa figo, mara amefanyika kadhaa kadhaa kadhaa, ugonjwa kadhaa kadhaa. Sasa wewe ukiona neema kama hizi, unavuta pumzi vizuri, unaona vizuri, neema kadhalika nyingi nyingi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na muombe Allah akuhifadhie neema kama hizi.
Naam. Na cha kustajabisha ni kwamba Sheikh Muhiswa, sijui kama mtu anakaa katika maisha yake kuweza kufikiria kwamba huenda hali ambayo imenikumba mimi ndio ikamuongoza mwenzangu.
Ndio
Manake labda tukiangalia kwa mfano, Allah akakujalia neema fulani, wacha tuseme ni neema, manake yeye ndo mwenye kukuneemesha.
kabisa,
Mathalan kakujalia katika maisha yako umepata kitu fulani, au kakujalia katika mwili wako ukawa njia fulani, ikawa mtu anakutizama, labda katika kukutizama kwako unapata labda anakuangalia kisha anasema subhanallah, yani mimi nalalamika lakini mwangalie mwenzangu, yani mimi Allah kaniumba nafaa kumshukuru mwenzangu, angalie mwenzangu ana matatizo fulani.
ndio.
Na huenda hii hali yako ikamfanya mtu mwingine akarudi nyuma, akarudi katika njia sahihi, njia ya kuweza kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, au njia ya kufanya mema na kuweza kuwasaidia wengine.
Kabisa. Taban, hizi hali huathiri vikubwa sana.
Naam.
Kuna bwana mmoja aliweza kumshtakia shekhe, akamwambia shekhe, bwana mimi kila nikijaribu kuacha maasi, wallahi kwangu vigumu, mzito sana kuacha maasi. Akamwambia, ala wewe, mimi nina kila kitu shekhe, afya yangu tamam, kila kitu, nina pesa nini. Shekhe kama huyo aliweza kumwambia, akamwambia tembelea hospitali. Subhanallah, yule alipofika akiingia tu hospitali aona maiti yatoka, akiingia chumba hiki aona jamaa yuko na oxygen, mwingine anapiga kelele, hakuna wenye kumwangalia. Subhanallah. Na huyo mtu asema kwanza hiyo siku ilinijia mimi kuona vile vitu ambavyo kwamba maiti kukosa pumzi, huyu apiga kelele, huyu mgonjwa, huyu anaumwa. Asema alirudi nyuma katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na huyu mtu alikuwa kila njia zote yeye asema, Sheikh bana, mimi najaribu kuacha maasi lakini maasi hayachiki.
Ndio. Na nadhani kuna msemo ambao unasema kwamba usiashirie kwenu kwa mkono wa kushoto.
Ndio.
Yani kwa maana, yani usijaribu kutafuta kasoro. Kwa nini? Katika maisha yako. Yani usijaribu kutafuta vile viji makosa makosa, labda unaona kwamba Allah, mimi bwana hii mbona mimi hakunipa, huyu kapewa, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi.
Ndio.
Shukuru kwa lile dogo ambalo unalo.
Kabisa.
Maanake huwezi jua kuna mtu pia pale yuatamani angekuwa na kitu kama hicho ambacho ulicho nacho.
Ni kweli.
Na labda nikiweza kuongezea kidogo katika kisa moja kwamba kumekuwa na bwana mmoja kwamba alikuwa ni mlemavu, alikuwa na mali, yeye alikuwa ni mtu mwenye mali, alikuwa na kila kitu.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ikatokea kwamba Allah akamjalia kwamba aka paralyze mwili mzima.
Naam.
Kwa hivyo katika kuparalyze kwake akawa kaajiri bwana mmoja.
Naam.
Ikawa ule bwana ndo anamfanyia kila kitu.
Ndio.
Kwa ilikuwa mwili hawezi kusongesha hata kidole.
Ndio.
Kwa hivyo ikawa akitaka kupewa maji, nipe maji. Akitaka hivi, nipe hivi. Akifanya yani, ikiwa yeye ni ile toa amri ifanyike, ni kama mfalme vile.
Naam.
Manake ana pesa, ana mali.
Kabisa.
Lakini siku moja ikawa kidogo amekaa pale, ule bwana akamwambia, vipi nikuweke kitandani? Akamwambia, la, leo nataka kuketi kwenye kiti changu.
Assalam.
Akamwambia, kwa hivyo nikae na wewe? Akamwambia, la, wewe nenda ulale. Ule bwana akatoka akaenda zake chumbani kwake. Lakini Allah akataka kumuonesha kwamba katika kulala kwako huku ni kwamba mimi nimekupa mali, lakini hii mali haikusaidii chochote. Kwa hivyo ikawa anasikia kujikuna, lakini hawezi jikuna.
Ya Allah.
Unaona, ikawa ametaabika kwa njia ile hadi kufikia nini, Asubuhi. Lakini naona kwamba wakati kidogo natupa kisogo, tutaweza kwenda katika muda mfupi wa mapumziko hadi tutakaporudi. Nimekuandalia bado mengi. Kumbuka, ukiona kijiti kinachoweza kukuchoma jicho usikinoe, king'oe. Tafakari hayo.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtutarajie katika ukumbusho kwenye TV Africa, silsila ambayo itawaletea mawaidha, aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye lengo la kukumbusha wewe mambo muhimu katika dini yako. Fuatilizia TV Africa wala usichoke katika kipindi kipya Ukumbusho. Wassalamu alaikum.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala, ikiwa kumbuka ni tena ikiwa ni katika awamu ya pili, awamu mpya katika kipindi chetu cha Hal Taalam, Je Wajua. Kumbuka mimi nahodha wako studioni Zuhair Muhammad, na nikiwa na mgeni wangu ambaye si mwingine bali itakuwa sasa ni mwenyeji, maana yake katika studio zetu amekithiri katika muonekano wake. Karibu tena Sheikh Muhiso.
Shukran wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum.
Naam, basi itaweza kugonga moja kwa moja pale tulipokuwa tumeachia msumari wetu, maana ilikuwa tumeweza kugonga msumari umefikia nusu, bado kidogo tuweze kukamilisha na kusimamisha misingi ya nyumba yetu.
Naam, ndio.
Na msingi huu utakuwa ni msingi wa kipindi chetu cha leo, ambapo tumeweza kuwa tukiongelea swala la maisha yako ama jinsi ulivyo ni risala ama ni ujumbe kutoka kwa Mola wako.
Naam.
Na jua yote hayo Sheikh Muhiso, tumeweza kuangalia katika mambo mbalimbali ambapo labda watu wanafanya makosa kwenda kwa washirikina, kujaribu kubadilisha rangi za ngozi zao, wengine kufanya ma plastic surgery eti kubadilisha sura, yeye wengine kukata kope, kukata nyusi, sijui katika kutafuta urembo, kuchonga meno.
Mm. Mm.
Yote haya hawajui kwamba wanaweza kufanya nini, kufanya maasi na kuweza kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tunaona kweli tumeweza kuharamishiwa mambo kama haya.
Yeah.
Na basi tuweze kuangalia kwa kweli Sheikh Muhiswa, tunaona katika dunia kuna matatizo,
Naam. Naam kabisa.
na katika matatizo unaona pia katika Qur'an tunaambiwa fasbir sabran jamila.
Jamila.
Na je, labda tukiangalia kwa nini mja anafaa asubiri endapo anapatwa na matatizo?
Naam, mwanaadam ameletewa hii mtihani katika kuangaliwa, je, anaweza kusubiri ama hawezi kusubiri. Na ikiwa umesubiri basi wewe umefaulu, na ikiwa hukusubiri basi hujafaulu.
Naam.
Baada yote mitihani kupatiwa, sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia subra yako.
Naam.
Je, wewe unaweza kusubiri ama la?
Ndio.
Taban, kuna bwana mmoja mcha Mungu, yeye alikuwa hali yake maskini sana mno katika swala zima la kufanya subra, maskini mno sana katika kutembea tembea sokoni, akaokota kifuko cha mali ambacho kwamba kina pesa ndani, pesa nyingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa alivyokiokota kile, ni mcha Mungu huyu kijana, akasikia sauti ya mzee asema, jamani, mzee mzee mzee, yani haoni hata mbele ni matatizo, jamani, nimepoteza pesa yangu, nimepoteza mali yangu. Yule kijana kwa ucha Mungu wake, si ndo chance ile ya kuchukua ile pesa akimbia nazo, kwa sababu ni maskini yeye, ushaona. Na hapa anavuta subra, ni mfano. Yule akampelekea mzee kile kifuko ambacho kwamba amekiokota. Mzee akamwambia hii, mzee akamwambia subiri kijana wangu, na mimi nikupatie nusu katika hiki ulichonirudishia, ni haki yangu. Akamwambia la mzee, hii ni haki yako, umeitoa jasho na mimi sistahiki kupata kichochote. Yule kijana akakimbia katika Lile soko, akamwacha mzee peke yake. Mzee akarudi kwao kule.
Naam.
Kijana huyu hali imekenda kumpa kazi, hapati kazi, akifanya hivi akifanya hivi, lakini ajua kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala yuamtahini na angalia subra yake.
Naam.
Basi akaenda akamwomba kwa nahodha mmoja, yani makapteni hawa, akamwambia huku sehemu za baharini, akamwambia bana, mimi naomba unifikishe pahali kokote, yani hapa mimi kwa sababu nataka nigure, pengine huko nitapata riski huko, pengine riski yangu haiko hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamaa katika kufuta subra, yule kijana aliweza akaondoka akasafiri. Ikifika katikati ile meli ikaja ikapatikana na misukosuko, ile meli ikavunjika vunjika. Yeye akija kushtukia huyu bwana yuko katika kijiji kingine.
Ndio.
Ikifika kule, yule bwana ni mcha Mungu na ni maskini hali yake, alikimbilia msikitini yeye.
Ndio.
Alipofika msikitini akashika Qur'ani yasoma, yamshukuru Allah kumuokoa na lile janga, na yuko hai mpaka saizi.
Ndio. Naam. Naam.
Watu wakaingia, watu wenye kijiji, ala, kumbe wewe ni mwalimu, wewe wajua Qur'ani na sisi tutafuta mwalimu wa kutusomesha Qur'ani. Akamwambia la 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 Sheikh, mimi napata ajali, nyamu juu ni vipi ni vipi mimi?
Subhanallah.
Tushapata mwalimu wa Qur'ani, wajua Qur'ani? Najua. Basi pale pale kulikuwa shura ya wazee msikitini, kumekuja mwalimu, tutamsajili hapa msikitini na tutamfungulia madrasa afundishe watoto wetu Kiarabu.
Naam.
Subhanallah, yule bwana yeye ni hana chochote. Sasa amekuwa mwalimu, amekuwa na ile subra, amekuwa mwalimu yopokea. Akaulizwa ataka kiasi gani cha mali tukulipe, kwa sababu wewe ni mwalimu Qur'an, na alikuwa miaka yote tunatafuta mwalimu wa Qur'ani.
Naam.
Subhanallah, akawa anasomesha Qur'ani, anafundisha wanafunzi wa pale watoto Kiarabu. Baada ya hapo akaja akafuatwa na wale wale wazee. Huyu bwana kumbuka alikuwa maskini, akaja akafuatwa akamwambia, shekhe, wewe umekuja hapa lakini hatujakuona na mke.
Naam. Naam.
Umekuja hapa hatujakuona na mke, ni vipi? Subhanallah. Akamwambia sawa, nyinyi tafuteni mke nini, lakini mimi na shughuli zangu za Qur'ani na kusomesha huko. Akaambia sawa, lakini kuna mwanamke fadha kadhaa kadhaa, babake alikuwa mtu fulani fulani. Subhanallah. Kumbe huyu mwanamke nilikuwa ni ule mtoto wa yule mzee aliyokota zile pesa.
Ndio.
Alivyo akaambiwa ni huyu babake ni kadhaa kadhaa, sawa, akaja akamuoa. Akaja baada ya harusi yule mke akaja akamwambia, mimi babangu alikuwa ni mtu tajiri sana, hata aliwahi kuniwekea pesa kadhaa, aliwahi kupoteza, asema akapambana na mtu huko, asema akamrudishia pesa, ndo hizi hapa. Sasa waonaje, tufanyaje mume wangu hizi pesa? Subhanallah, zile pesa alizozikimbia zimerudi tena, ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia wewe umefaulu katika mtihani uliokupa.
Naam. Amemrudi. Naam.
Huku analipwa msikitini na huku kwenye kusomesha na huku nyumbani pesa ziko tele. Subhanallah, hii yote ni nini?
Subhanallah.
Ni subra.
Naam.
Ushaona, mwanadamu ataka ajipambe na subra. Kile unachokiona nyumbani, unachoona hiki, ukiona mambo yaendi, subiri, muombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Manake tunaona pia tukiangalia kuna manabii ambapo walisubiri katika mitihani ambayo iliwapata.
Ndio.
Tukimtizama kama Nabii Allah Ayub, tunaona kwamba alipatwa na mitihani mizito, lakini aliweza kusubiri.
Naam. Nzito sana sana. Ndio.
Tukiona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba aliweza kufanyiwa maudhiko na lakini licha hayo yote aliweza kusubiri.
Allahumma salli salli.
Anaenda anapigwa na mawe na kila kitu, lakini mwisho anafanya nini? Anakujiwa, anaulizwa tuangamize hao, anasema nini?
Subhanallah.
La, waache, huenda kizazi chao kitakuja kufanya nini?
Allahumma salli salli.
Kusilimu.
Ndio.
Tunaangalia jirani yake anamwamkia asubuhi ni maudhiko, kazi ni kumwekea tu uchafu pale mbele ya nyumba yake, lakini ikawa ni mazoea hadi siku ambayo hakuleta, kumbe jamaa mgonjwa kule kalala hajiwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwendea kwake, anamuuliza vipi, mbona leo hujaleta?
Allahumma salli salli. Ndio.
Ni katika ile kufanya subra, mpaka nichukulia kwamba yale maudhiko ambayo watu wanamfanyia kwamba imekuwa ni kama labda ule hawezi kukamilisha kitu, labda ile uchafu ambayo yeye ilikuwa analeta kwa mlango hakuichukulia kwamba alikuwa kiniudhi mimi, ilikuwa labda hawezi kwenda kutupa, wacha mimi nikamtupia.
Ndio.
Na itapendeza sana tukiona kwamba katika hii umma tunaona kwamba watu wanaweza kusubiri kwa yale matatizo wanayopata, watu waweze kufanya subra kwa yale matatizo wanayopata.
Ndio. Ndio.
Manake kwa kweli tunaona subra ndio inapelekea watu kufanya ushirikina,
Kabisa.
subra ndio inafanya watu kwenda kuabudu makaburi.
Mtu usipokuwa nao subra, unafanya mambo ya kishirikina, mambo ya kwenda kuabudu, kwa sababu yani unaona wewe uko nyuma kimaisha kadhaa, huna pesa, huna nini.
Naam. Naam.
Kuna kitu umetaja kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam hii alikuwa akiekewa yote, sisi tunafaa kumwiga yeye, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam.
Mtume Muhammad hakuja ni rehma kwa Waislamu, la lil alamin, ulimwengu wote.
Naam. Ndio.
Mtume Muhammad sote tumuige alikuwa vipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa ulivyotaja hivi ukanikumbusha huyu bwana alivyokwenda kutembelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtuka, aona uchafu hamna leo, ni vipi huyu bwana?
Naam.
Akaenda akamtembelea, akaambia bwana, huyu bwana ni mgonjwa nini nini. Yule subhanallah aliweza kusilimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa tabia yake.
Naam.
Na mtume yote anafanyiwa, lakini kwake si chochote, anasubiri.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya, ile subra yake ilileta natija, yule jamaa aliweza kuingia katika Uislamu.
Ndio. Naam. Na Sheikh Muhiswa, kuna jambo moja ambalo linakirihisha tukiwa tunaangalia katika suala la kuweza kufanya subra, ambapo katika sasa subhanallah, katika umma tunaona kwamba endapo utamwambia mtu bwana, wewe hebu kuwa na subra, angalia mtume alivyokuwa, mtu anatoa majibu ama tunasema anaropoka.
Naam. Ndio.
Mtu anakuambia bwana, ule ni mtume na mimi ni mimi, ule alitolewa nyongo, mimi sikutolewa. Je, kwa nini tuone mtu anatoa majibu kama haya?
Subhanallah, mtu kama huyu anakosea pahali pakubwa sana, yani kusema yule ni mtume bwana, kwa hivyo huo wakati wa mitume zamani, sasa hivi subra gani tufanye? Ama subra hiyo mtu asubiri?
Naam.
La, subiri bwana, subiri, subiri, vuta subra.
Naam.
Kila mambo anapokwenda vuta subra. Mtume amefanyiwa mangapi?
Naam.
Wangapi masalafu? Achana na mtume, mpaka saizi kuna wangapi ambao kwamba wanavuta khair.
Ndio.
Lakini ni makosa mtu kusema yule mtume ametolewa nyongo, mtume ule aweza kusubiri, lakini mimi siwezi.
Ndio. Ndio.
Subhanallah, wewe hujasubiri, wewe natakuwa umefeli katika mtihani, kwa sababu mtume ndo mwalimu wetu, mtume ndo mwenye sisi kumfuata walimwengu wote, na ni rahma kwetu.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Ikiwa sasa sisi tuwafuata mtu mwingine, ikiwa tuwafuata maneno sisi kwa sisi tusema mtume alikuwa ametolewa nyongo, itakuwa ni makosa.
Ndio.
Sisi lazima tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo labda pia kwa njia nyingine nikiuliza kwamba yani kwa mtu ni mambo gani ambayo yanaweza kumfanya mtu aweze kupoteza subra?
Mtu kumfanya yeye, yani mambo ambayo kwamba za kumfanya yeye kupoteza subra ni mtu kuona pengine mambo yake hayasongi mbele, yeye anasubiri lakini mambo yako pale pale, kukata tamaa.
Ndio.
Kwa nini mimi anaambia nisiende kwa mganga na wakati nikienda kwa mganga mambo yangu yatakuwa sawa? Mtu atafuta subra wiki mzima, lakini mambo kwa pale, mimi nishafanya subra, mimi nishafanya subra.
Ndio.
Msikia mtu kabisa nishafanya subra, lakini hapa alipofikia, wacha mimi siwezi tena, wacha niende kafanye kadhaa, mambo yangu ya mazuri.
Siwezi tena.
Lakini fanya kadhaa ujiandalie moto kesho siku ya Kiyama, na vuta subra ujiandalie pepo kesho siku ya Kiyama.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Maanake wanasema kwamba subira huvuta kheri.
Naam.
Naam. Na labda tukiangalia, na nitakupa fursa kidogo labda katika kuweza kuwanasihi watu katika mambo kama haya ya kufanya subra na kujikubali wao wenyewe. Je, utaweza kutuambia vipi?
Naam, yule ambaye kwamba ananisikiza na kunitazama, aendelee kuvuta subra katika mambo yote ambayo kwamba yanamsibu, yanampata yeye.
Naam. Ndio. Naam.
La taqnatu min rahmatillah, sio kupotea wala msione kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apendi.
Naam.
Usikate rahma, usikate tamaa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Vuta subra, subra itakapokuwa kivovote, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mashikio yako ni wapi? Ni janna, na jannatul firdaus wa jannatul ulya, na janna ya kumwona juu ya pepo firdaus ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakapozidisha subra, na tufanyeni subra ili tupate kuingia peponi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam
Naam. Na labda kidogo Sheikh Muhiswa, ningependa kidogo labda uongelee pia katika swala la mtu kuweza kujikubali, maanake tunaona kwamba kwa kweli watu wengi kwa sasa kidogo katika upande wa kujikubali kuna shida.
kabisa.
Mtu anakataa yale maumbile yake, labda mtu anajiona kwamba yeye kilema vile, anaamua mimi hii sivyo bwana, mimi labda nimeonewa hapa. Wengine mpaka wanamalizia kujitia kitanzi.
Kabisa.
Na kwa kweli hii swala la kujitia kitanzi si mara moja wala si uzushi, ni mambo ambayo tunaona katika jamii zetu. Na kwa hivyo utawezaje kuambia watu kama hao?
Watu kama hawa wasiweze kukufuru, washukuru kile ambacho kwamba walichonacho.
Naam. Naam.
Ukiona wewe una mtihani, ujue kuna mwingine ana mtihani mkubwa zaidi yako, lakini ametulia.
Naam. Naam.
Huna mguu, huo ni mtihani. Kuna mwenzako hana miguu yote miwili, wewe unakuwa na mmoja.
Ndio. Ndio.
Huna mikono, mkono mmoja huna, mwingine iko nayo miwili. Jito moja halifanyi, halioni, lakini ujue mwingine hana kabisa, haoni kabisa. Subhanallah, anazunguka na gongo.
Ndio.
Ukijiona wewe maskini, kuna mwingine yeye ni maskini kabisa, sa fukara, wewe unaweza kupata chakula cha siku, kuna mwingine hawezi kabisa kupata.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo mtu akae chini ajikubali kwa ile hali ilivyo, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumbadilishia.
Ndio. Naam.
Kuna masahaba taban waliweza kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sahaba mmoja alipokuwa jito lake limeweza kupigwa mkuki kama ninavyokumbuka, akaambiwa, je, unataka jito la sahihi ama jicho la kesho?
Ndio.
Watu walikuwa na subra. Mtu akasema, mwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahaba akamwambia Rasulullah, pepo la kesho ni jito la kesho peponi ni bora.
Naam.
Watu waliweza kujua maana ya subra, wakasubiri, wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio. Naam.
Vile vile ukataja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuulizwa na malaika wale majabali wenye kunini, ya Rasulullah, sema sema ya Rasulullah, tufanye nini hawa watu ya Rasulullah? Mtume akamwambia, la, hawa huenda baadaye wakaja akawa ni kizazi wakasilimu.
Naam. Kwa kweli ni maneno yenye busara nimeweza kusikia kutoka kwako, na nadhani mimi pamoja na watazamaji au na mtazamaji wetu wa Africa TV Swahili sote tumeweza kustafidi. Na basi kwa kweli muda unatupa kisogo, na wanasema Waswahili kila kilichokuwa na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Lakini kabla sijafikia mwisho na khitamu katika kipindi chetu, nitaweza kukushukuru sana kwa kuweza kufika na kuweza kutupatia na kuweza kutumwagia elimu kwa wingi, ama nitasema kutumwagia elimu kwa mfano wake ni povu la bahari.
Barakallahu fik.
Allah kujazie khairi na kuongezee katika elimu yako.
Amin. Amin wa iyyakum.
Manake naona kidogo tuna mengi ya kuongea leo, lakini muda unatupa kisogo.
Ndio.
Na basi kwako mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada kuongeza, bali nitakuambia kwamba kumbuka, kujikwaa kidole au kujikwaa gumba ni bora kuliko kujikwaa ulimi. Basi kwa hivyo chunga sana maneno ambayo utakuwa unaongea leo, na katika kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu usije ukaongea maneno ukaweza kukufuru. Sina la ziada hadi ila kukuambia shukran sana kwa kuweza kutupa muda wako na kuweza kututizama. Kumbuka umekuwa ukitizama Africa TV, kipindi ni Hal Taalam. Hadi Jumatatu ijayo biidhnillah. Usibanduke, endelea kutizama Africa TV Swahili.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.